Gogo. Zoezi letu toka saa 2 hapa nafikiri linaenda vizuri, bado hatujakutana na changamoto ambazo sio nzuri. Watu wanajitokeza kuja kujiandikisha na mawakala wetu hapa waliotuma kuandikisha wanaendelea vizuri kuandikisha. Kwa hiyo nasema kwa mtazamo wetu hapa tunaokwenda nao, zoezi ni bado linaendelea vizuri la uandikishaji.
Na mpaka sasa hivi katika wewe ni wakala labda wa chama gani?
Mimi wakala wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Unaweza kuiongeleaje kwa upande wa wakala katika chama chako watu waliokuja?
Kwa watu waliokuja kwa kweli watu wanakuja kujiandikisha. Kwa hiyo siwezi kusema wanaokuja kujiandikisha labda wa chama changu au wa chama, ni wananchi wanakuja kujiandikisha. Nafikiri mpaka sasa hivi tunakwenda tuna peji karibuni ya 4 au ya 5 hapo, na nazidi kolamu yetu kuendelea kujaa wanaotaka kuandikishwa.
Na watu wa aina gani sana sana wamekuja, kati ya wanawake au wanaume, jinsi gani?
Hapa wamekuja, kuna wanawake, kuna kina mama, kina baba, vijana wote wamekuja hapa na bado wanatiririka kuja.
Naitwa Maua Omari Nundu, ni wakala wa chama cha ACT.
Unaonaje zoezi la kujiandikisha watu waliokuja?
Zoezi ni zuri, watu wajitokeza kwa wingi, vijana, wazee, wamama zetu kama sisi wenyewe. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri.
Changamoto mpaka sasa hivi ambao
Bila kutana na changamoto yoyote. Tunashukuru.
Julius.
subiri, mtenda.
Naitwa Stella Julius. Changamoto zipo, kikubwa mvua inatusumbua pa kukaa kama hivi tunaloana. Alafu kuna wengine nahisi kuna ujanja ujanja hapa unakuja. Wengine wanakuja, mtu anakuja anabebelea watu, anarudia hapa mara mbili mbili mara tatu tatu. Anawaleta watu. Kwani mtu mwenyewe ajui kama leo hapa kuna uchaguzi? Si anajua anaweza akaja mwenyewe, kwa nini umlete? Na miguu anayo. Kwa hiyo hilo tumeshaliona, tumeligundua.
Nini kifanyike mpaka sasa hivi?
Kifanyike, yani tunaomba sijui watu watusaidie, yani viongozi wengine watusaidie kwa ajili ya watu. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa vile tumeshagundua, tukiwaona tunawahoji wewe umetoka wapi? Tunamgundua. Mwingine anakuja anajizuga, nimefuata kitambulisho, ni kitambulisho changu cha taifa. Hapa kuna kitambulisho cha taifa.
Umesema ni wakala wa chama cha CUF, unataka kujua hao watu ambao wamekuja wanaleta watu wawili wawili, watoto watatu, unaweza kujua watu wanaenda katika wanajiandikisha katika yaani unavyowaona unadhani wanaweza kuwa chama gani?
Kwa kumkadiria kwa chama fulani, kusema kweli sitaki kuongopa. Ehe, ila tumemgundua kama anabebelea watu anawaleta hapa. Lakini kwa kumgundua sijui anawaleta kwa chama gani, kusema kweli sitaki kuongopa.
Na hapa kuna maskari, kuna ushafikishia labda taarifa hizo?
Ehe. Kwa kuwafikishia hatujawafikishia. Bado hatujawafikishia. Lakini tukiwaona tena zitafika.
Sisi sote tumeonana hapa ni wanadamu, kwa hiyo tusilisahau. Lakini la pili, sisi ni Watanzania. Hilo nalo ni katika jambo ambalo linatuunganisha. Lakini la tatu, sisi ni Wanatandale. Hilo jambo nalo linatuunganisha. Lakini la nne, sisi ni wanasiasa. Hapa wote mpo hapa mawakala, nyinyi ni wana siasa. Maana yake nyinyi ni watu ambao mnatakiwa muishi kwa upendo. Kama wanavyoishi wenzetu watu wa mpira. Watu wa mpira wenzetu wanaishi kwa upendo wakijuana wao ni watu wa mpira. Wana muziki wanaishi kwa upendo wakijuana na muziki. Na sisi wanasiasa tujijue kwa kama kawaida, lengo letu ni kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Kama unaona kuna tatizo, mueleweshe mwenzio, kwa nini tushirikiane, na pale unapotokea hitilafu tuambizane. Naomba amani itawale mahala hapa. Wasimamizi wetu hawa bila shaka wamepewa mafunzo ya kutosha, na wao watatamani sana sisi tukiwa na ushirikiano tutaenda nao vizuri, na wao tuwasikilize, kwa sababu wao ndio wenye dhamana na wao ndio watakaoulizwa. Ehe, na sisi atakapokuja mtu, kigezo cha kwetu cha kwanza tuthibitishe kwamba huyu ni mkazi wa Tandale. Bwana, inawezekana umjui kwa sura, lakini akawa na kitambulisho cha kuonyesha kwamba yeye ni mkazi. Lakini inawezekana hana kitambulisho, lakini unamjua kwa jicho lako. Tusije tukamfanyia mtu visa kwamba unamjua lakini kitambulisho hana, lazima wewe sikujui. Au humjui lakini ana kitambulisho, lazima wewe kwa vile mimi sikujui huwezi kuandikishwa. Tuwe watu ambao tunachukua jambo kwa nia njema, na lengo letu kwa kweli wananchi wapate haki yao ya msingi kuchagua viongozi wanao wataka kwa maendeleo ya taifa letu sote. Asanteni sana. Haya.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na nawaahidi Nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka 3 ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa, tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, patapendeza. Nikiwa kama mpambaji na waahidi patapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea miaka 3 ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka 3 ya Icon TV.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah, you'll find.